Maisha TikTok mitandao, ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana, ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok.
Yaani umtengenezee kitu.
Eh.
Perfect Mix.
Yaani huo mchongo mdogo tu kwangu. Hapo vipi mzee?
Angalia mtaiti.
Hapa fresh tu.
Eh. With the best music.
Baya makumi nasumbua.
Eh, tulia bana.
Ila huyu ana mdomo huyu.
Eh.
Fanya kazi yako bwana, tupime tuondoke sasa.
Kama kifua.
Eh, kifua eh. Eh. Ana kifua. Sihala.
Ila huyu.
With the best music. Maana ikilozi.
Mlapanya.
Bana, hapo tupo kazini bwana.
Jamani wewe naye, wewe ndio unaanza kumchokoza mume wangu.
Poa, basi tumeweze kupima.
Niliki mtankangata makofi huyu.
Huyu anaongea huyu. Bwana fanya kazi yako.
Kata mkono huo.
Sasa mkono huu na huu una tofauti gani?
Ah bana, wewe kazi yako kazi yangu hii.
Jamani mkutani.
Wengine
Baba mimi mikono yangu ipo hivi. Hiyo ndio
wengine wako mkono mfupi, wengine mrefu.
unajua mkono mfupi baba.
Wengine wanakawa na mkono mrefu, wengine mfupi. Eh, baba tayari.
Kiuno moja pima kiuno kwa kiuno hamna kiuno tofauti.
Nilikasahau.
Kushuka chini.
Nilikasahau.
Hapa hamna fundi.
Wewe pia kuoneshe.
Wewe fundi wa vigeo mara shataka kushona vigeo na kweli ukipima kiuno upima.
Tulia.
Sababu inashuka mpaka chini.
Kumbe ugoza nini?
Ah, ndio maana nikawa nashangaa mbona mia bado kiuno hichi bala.
Ila huyu Makonde
Hapa hamna fundi.
39.
huyu.
Hapo mzee tayari hapo 39.
Hapa yani
Kwambia sio nzuri.
yangu zingine shida.
Ah, yaani mimi kazi siku mbili tu.
Ah!
Siku hii siku mbili tu kazi mimi nishamaliza.
Siku mbili hiyo itakuwa suti kweli siku mbili.
Wewe tulia, unataka kutolewa kitu tulia. Shona.
Sasa wewe bana, Waturuki nao wanavaa suti. Mimi ninashonea mpaka marahisi hapa. Sasa hapa kilichokabakia ufanye mpango sasa hela.
Kwa pesa tutamtumia kesho.
Sasa jamani, mtu sasa mtu anashona vipi vitu kama hivyo kama kuna hela kweli?
Nisikilize, nakuchukua kitambaa pale narudi. Nataka unifanyie kitu. Kila mtu aulize, kwani umepata pesa suti? Imetoka wapi? Hapa.
Lakini kama wa Marekani hao wanakuwa korofi kweli eh?
Ila huyu angalia mlango mzoee, huyu mshikaji wangu anapenda masiala matani.
Asi ya makonde hawa wanasumbufu. Wala panya.
Eh?
Kai sana tu.
Narudi.
Fresh.
Eh, please bwana wewe. It's the best music.
Okay, alipo tu makonde wanakuja.
Wale kilozi hapo kana mpaka mtaani. Yule dada naye kweli, yaani wanaume kakosa mpaka yule mfuga ndevu, baada akafuge kuku, yeye anafuga ndevu.
Unanipita unaenda wapi? Kwa hiyo ungenikimbia mpaka saa ngapi? Na kwanza kwa nini unanipita hapa kama unijui?
Sasa mimi ningekuwa na nia mbaya ungeniona mimi mtaa Aisha, mbona kuwa hivyo mshikaji wangu?
Pia una nia nzuri, ungekuwa nia nzuri simu yangu ungeshanirudishia. Mimi sitaki bana, naomba simu yangu. Hivi unajua mimi mume wangu sasa yangu sababu ya hiyo simu wewe?
Ndio maana mimi mpaka leo naona kuna mtaa. Mbona kuwa hivyo mshikaji wangu? Acha kwa basi hivyo. Mimi simu nakuletea. Kuna changamoto tu hapa imekaa, haijakaa sawa, lakini nikipia hii jioni mimi nakuletea basi mshikaji wangu.
Hapana, usinichekee, mimi sicheki. Hivi wewe huruma yangu mimi inaniponza eh?
Ah. Aisha, kwa basi muelewa mshikaji wangu.
Afu hata ipendeza.
Wewe afu
Yaani sio watu wengi, nitakujazia watu.
usifanye hivyo basi.
Usiniambie sifanye hivyo. Naomba simu yangu.
Acha basi kwa hivyo Aisha bwana, unajua. Afu umesikia? Nakuletea jioni. Walai nakwambia jioni mshikaji wangu.
Kwanza kwa nini unazuia kunipa simu yangu? Na sijui kama betri haijafa nzima kweli?
Sijazuia. Beti
Yaani kama sio betri basi system charge imekufa.
haijafa bwana. Mbona?
Haijafa nini? Udishage hapa inaoma simu yangu. Udishage inaoma wewe. Kwanza hii ndo kiboko, yaani ndo kali ya mwaka. Afu mbona mkaka mzuri wewe? Mtandao mwenyewe. Hivi huko anajua kama wewe simu lazima wewe. Huko sio acha.
Acha basi hivyo.
TikTok huko anajua kama unazima simu wewe.
Sio hivyo basi Aisha bwana.
Muda wote tap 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 tap.
Aisha.
Naomba simu, kwani hela nyinyi si mnalipa kule nasikia live sijui nini mnalipaga hela.
Aisha, nakupa mshikaji wangu sikia. Jioni kuna mazingira yanaingia. Jioni nakuletea kitambo lako. Wewe umeniamini mara ya kwanza, si ndio maana umeniona mshikaji wangu, mbona kuwa hivyo?
Hapana.
Sio hivyo. Tenda wema, mimi nakuja.
Uende zako, malizia uende zako.
Ah, sio uende zako.
Kumbe
Unajua Aisha, unajua kujivunia mimi ujue.
Nini?
Unajua kujivunia mimi. Wewe ulikuwa na mwezi maga simu ule, sina nini msimuone vile, nishampa sana simu zangu.
Ah.
Mdogo kinipigia simu mimi nakuwa niko busy. Nakwambia.
Yaani mimi naachika kwa sababu ya simu na azima.
Uachiki jioni mimi naingia mahali jioni nakuletea basi. Sikilizia basi. Ah, hebu sikia bwana. Jioni jioni.
Kidu utakasirika wewe.
Maisha TikTok mitandao,
Jioni jioni tunamaliza.
Utakasirika wewe.
ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana, ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok mitandao, ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana.
Fundi cherehani kaletewa vitambaa, mwenyewe kataka suruali tatu. Fundi akajibu ewala vimefika, kumbe mfukoni fundi kachacha, vitambaa kauza na pesa kati ya ndani. Siku iliyofuata mwenyewe kafika, anauliza wapi suruali zangu? Fundi analia yo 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 yo, vitambaa kauza na pesa kati ya ndani.
Nimekuja.
Bwana wewe mlika on time kweli yani.
Ila wewe angalia kabla ya yote.
Ah, bwana.
Bwana heshima bwana. Yaani ukishafika kwenye nani za watu usione gusagusa kazi.
Nataka niulize.
Kamari.
Hii suti ya nani?
Kwa nini sasa nimewakabidhi?
Mbona kuna mdomo wewe? Haihusiani. Angalia.
Vipi?
Sasa hivi ndio
Vua. Vua yote.
Sasa hii sio ya mumeo bwana, bwana wewe.
Yeah.
Sasa kazi ndo hiyo. Eh. Umeiona? Chombo imesimama ya Kimarekani hiyo.
Sana.
wale suti kama ya mtumba hiyo yenyewe.
Jamani, subiri. Ndio hii suti.
Mzigo ndo huo. Koti nikivaa mbunge hiyo. Koti? Eh.
Safi sana.
Suruali? Umeona mzigo?
Nzuri, nzuri.
Eh.
Nzuri. Kwa hiyo sema kila kitu.
Ndio hivyo sasa. Kila kitu hapo tayari.
Na usio kuchukua.
Labda kama kujaribu fresh tu.
Sasa nikapiga pasi.
Hata kutomalizia umependeza.
Suti ikanyoka. Suti hiyo ya Kimarekani.
Ile makonde wewe umeshazingua kwenye kazi.
Jamani, mume wangu mbona
Hii tai yenyewe kashaivaa siku utafikia siku na yani ikipita hapa nitakuta ameivaa hii tai.
tufungie tuondoke. Maana yeye fundi heshima ni.
Huko mzigo. Kunonga. Sasa mchongo wa hela.
Nakutumia usijali. Una shida gani na mimi?
Utanitumia kwenye simu. Bosi una mbambamba wewe.
Bye. Sawa.
Haya bwana.
Bye.
Hapo hamna
Ah, wewe mkorofi kweli wewe. Simu nilikapiga chini. Lakini yenyewe jana tu toka kudondoka.
Ah, wewe na kwa vibovu wewe.
Kama mtoto huyo unacheka.
Ah, uje kwa demu mkali.
Mtoto kaiva, mtoto mkali, mtoto ana nyama za kutosha, nyama i.
Yaani kwa umetoka unanipigia simu sikia, nitakupigia nitakupigia. Kumbe ndio uko na huyu.
Sasa utamfananisha na demu kwa Kinondoni?
Wewe na wewe. Wewe na wewe mwana wewe uje kwa demu wa maana nataka na yaani tangu nakujua uje kwa demu wa maana.
Demu maana vipi unaona demu nyama kilo 1.5 mzee wangu? Wewe una chuki, hizo chuki za maendeleo.
Afu nimekumbuka kitu.
Ah.
Umesikia nimekumbuka kitu. Umeona Bigi?
Nani Big Sheshe?
Nataka tuchukue chuma yake.
Ah. Msala huo.
Shida yako wewe mimi toka najua muda mwingi wewe muoga kishenzi yani.
Huo msala huo.
Ah. Umesikia? Tunachukua chuma. Mimi leseni ninayo. Tunachukua chuma. Hatumwambii kama tunaenda kufanya mazingira mengine.
Ah.
Bwana sikia, tuna msiba, kuna manabii tuende sehemu mambo ya appearance, mambo ya nini, si unajua wewe mwenyewe anaelewa mambo ya mitandao.
Eh.
Tunachukua zetu chuma, tunaingia lodi. Lodi watu wanakuwa na request. Watu wakirequest, mtu akirequest mfano kutoka hapa mpaka Masaki, amna unatoka 20, 15 fulani una
Kwa mpaka jioni uhakika.
unaenda kwanza kukata tap tap skin tap skin tap skin mpaka upate hiyo hela 15,000 20,000.
Asa Bigi mwenyewe akijua.
Hawezi kujua, sina mwambia tena kwenye msiba kwa mambo ya appearance. Ah, baba jua baba ndio kutoka kwa bwana Bigi tunaenda sehemu fulani.
Ah, mimi siwezi kumwambia, mimi namwambia vipi sasa na wewe?
Ndio tuende sasa tukachukua mazingira, tuende hivi kama alafu tunakaa hapa jua kali, tutaanza kukoboka.
Jua kali kweli.
Wewe twende kwa Bigi. Twende basi. Yaani shida yako ile, yaani roho yako ngumu kishenzi. Yaani hapo wewe unaenda akili shingo upande.
Maisha TikTok mitandao ni kweli au ni ndoto ya mwendao? Cheza cheza usiku mchana ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok mitandao ni kweli au ni ndoto ya mwendao? Cheza cheza usiku mchana.
Bwana jirani, mimi nimesikia unanitafuta sana, nikaona nije kuitika wito. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Ah. Ndio hivyo tu jirani yangu bwana.
Bwana PM, nimekuita hapa, nimesikia malalamiko ya mahusiano yako. Unateseka sana na mahusiano. Kwa nini unateseka sana na mahusiano na wewe ni msomi, badala utafute kazi, at least utafute maisha?
Ni kweli bwana. Je, mahusiano hayawasumbui tu watu ambao, kwani unafikiri watu ambao wenye kazi hawasumbui na mahusiano?
Wanasumbua.
Na mahusiano yanawasumbua wazee, wasomi, watu wenye uwezo. Tunaona mifano kabisa ya wazi kwamba kuna watu wana pesa lakini bado wanasumbuliwa na mahusiano.
Ah, pole sana.
Asante.
Sasa unaonaje labda, kwa sababu unajua hisia hazifichiki. Mimi nimetokea kukupenda sana, nimetokea kukupenda na kuhusu kazi na mambo mengine tutaelewana.
Maisha TikTok mitandao ni kweli au ni ndoto ya mwendao? Cheza cheza usiku mchana ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok mitandao ni kweli au ni ndoto ya mwendao? Cheza cheza usiku mchana ni rahisi lakini mzigo sana.